Shule zimefunguliwa tarehe 13, shule za msingi na sekondari, lakini wazazi wengi wa Mafia hawajatekeleza agizo au takwa la kuwapeleka watoto wao shule. Tuliagiza toka jana, leo tumeanza asubuhi mpaka muda huu, naambiwa muda huu wameongezeka watano kutoka Kilindoni. Kwa Kilindoni pekee leo tumekusanya wazazi 15, wengi wao wametoroka, wamepotea. Nadhani walisikia ile zoezi asubuhi tulipoanza. Kwa mujibu wa taarifa za mtendaji, bado wanaendelea kuwatafuta kwamba wazazi wengi hawajaonekana mpaka muda huu. Ndagoni tumewakamata wazazi 12. Hao ni wachache pia, bado wengi tunawatafuta. Mibulani wazazi 40, bado wengine tunawatafuta. Hadi sasa nina karibu 62 hao ambao nimewapokea kutoka Kilindoni sijawajumuisha bado. Idadi ni kubwa sana. Mkuu, toka asubuhi tumekuwa tukiwahoji, wana sababu mbalimbali, nyingi hazina mashiko. Wanasema mara mtoto wangu si nimenunua bado daftari, yani hakuna mashiko, mara alisafiri, anajua kwamba shule zinafunguliwa tarehe 13. Yeye kuanzia tarehe 1 Januari, 2, 3, 4, 5, 13 eti mtoto yuko ng'ambo. Wengine wako hapo wanasema wamezuiwa na upepo. Na kibaya zaidi na mwenyekiti hapo wa kijiji.
Mlichokifanya nyinyi, hawa watoto hawajafikisha miaka 18. Bado ni watoto, ina maana bado ni watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmewanyima haki yao ya msingi ya kupata elimu. Ni kama ambavyo mtoto yule umemzaa afu ukamnyima chakula. Si haki yake ya msingi chakula? Ukamnyima nguo kuvaa, mtoto akawa anatembea uchi. Kwa sababu wewe kama umezaa mtoto afu mtoto yule akawa anatembea bila nguo, mzazi una jukumu. Umemnyima haki ya mtoto ya mavazi, haki ya mtoto ya kulala, haki ya mtoto ya kula na haki ya elimu iko pale. Sasa mtoto huyu umemzaa, umemlea, shule kumpeleka changamoto, shule changamoto kumpeleka. Sasa mimi labda mjajua, fanya mambo mengine lakini sio kwenye elimu. Ulizeni nilikotoka kote. Na leo hamjalala ndani, wenzenu walilala huko nilikotoka. Tena walilala sana tu. Na mpaka mahakamani walifika. Na mpaka walifungwa wengine. Kwa haya haya ambayo tunafanya nini? Tunayafanya. Mzazi unalalamika, mimi daftari sijamnunulia mtoto, suruali imechanika. Nikitazama hakuna mzazi yote ambaye kaja hapa bila nguo, wote wamevaa. Ina maana unaposema sina hela ya uniform, mbona umevaa? Wilaya nzima. Bado ambush inaendelea. Wale wazazi wote ambao hawajapeleka watoto wao shuleni, watendaji mpo hapa? Sijaona wakanga hapa, wakanga wa bweni na wengineo. Wote baleni wapi? Wote waletwe hapa. Na hizo zoezi ni endelevu. Hata komea leo.
Kiukweli Mafia itakuwa iko mbele endapo kama mama mkuu wetu wa wilaya ataendelea kupambana kiasi hichi, tutakuwa tuko mbali, kwa sababu tumezoea kuona kwamba elimu si kitu cha maana, maana ni shughuli, maana ni labda ni darasani, chuoni, kumbe elimu zote ni elimu ni za msingi.
Hana nini? Hapo umemwambia nini alete? Ametoa kosa. Aleta mtoto
Kwa hiyo mimi nimpongeze na tunaahidi, nafikiri kwamba hili litakuwa ni tukio la kwanza na litakuwa ni la mwisho kwa utekelezaji wake, ndugu Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunaahidi halitojirudia tena. Amejitahidi vya kutosha na sikutegemea, na imani ni msasa ambaye hautojirudia tena kama ni mbao kupitishwa msasa huu.